Bwana Yesu Kristo iwe nawe mtazamaji wangu au mtazamaji wetu katika kituo cha Gombo Maranatha Church. Karibu tena katika kipindi hiki ili tujifunze. Mimi kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo Allista Albano. Karibu. Nitaendelea leo na kipengele kinachohusiana na kwenda mahali ambapo Roho wa Mungu hajakupa kibali cha kwenda. Lakini pia naelezea kuhusiana na ibada ambazo zinafanyika katika maeneo kwa sehemu fulani. Leo tutazungumzia kutoka kitabu cha Agano Jipya, kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 17. Ningependa kuanzia mstari wa 16, tutakwenda nao mpaka mstari wa 34. Tafakari yale maandiko pale, alafu utajifunza ili iweze kukusaidia kuhusiana na hayo masanamu sanamu na miungu mingine isiyoeleweka. Amen. Nasoma kwa msaada wa Kristo na naomba Roho Mtakatifu anisaidie pia. Paulo alipokuwa akiwaongojea huko Athens, Ugiriki huko, na kuona jinsi mji ule ulivyojazwa, mji ule ulivyojaa sanamu sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Leo tunaona katika miji mbalimbali, hata katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna masanamu yamewekwa kwenye mitaa, kwenye katikati ya mizunguko ya barabara ama tunaita roundabouts, zimewekwa zile sanamu, watu wakidhani kwamba ni za kawaida, lakini si za kawaida. Kuna maeneo, kwa mfano ukienda Kibaha huko kuna mahali kunaitwa picha ya ndege, kuna picha ya ndege imekaa pale, imewekwa sanamu ya ndege imewekwa pale. Hizi ni aina fulani pia ya sanamu ambazo zinaishi. Sasa leo nikipata kibali nitaelezea kwa msaada wa Roho Mtakatifu nini kimejificha ndani ya hizo sanamu. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu ni vitu ambavyo vinaishi, na naongea na wewe hapa, kabla sijawa mtumishi wa Kristo rasmi wa Bwana Yesu Kristo, nilikuwa ni mwana sanaa au msanii. Kwa hiyo ninazungumza kitu ambacho nakifahamu. Nyuma ya sanamu zote, nyuma ya michoro yote, nyuma ya picha zote, nyuma ya nyimbo yote au ngoma, kuna roho inaishi, kuna miungu iko nyuma yake. Kwa hiyo leo nitaelezea kwa sehemu kadri Roho Mtakatifu atakavyonijalia ili kusaidia wewe unanisikiliza na kutufuatilia popote katika hii dunia. Na kwa msaada wa Roho Mtakatifu ni yangu ni kujenga na kukusaidia kuokoka, usije ukaangamizwa kwa hayo mapicha picha na hayo masanamu. Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athens na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu, akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku, na baadhi ya Waepikureo na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuuzi huyu anataka kusema nini? Wengine walisema, anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu mingine migeni, kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo. Wakamshika wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayonena? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu, tunapenda kujua basi maana ya mambo haya. Kwa maana Waathene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Na leo nakuletea jambo jipya katika jina la Yesu. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athens, na katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiria habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kama kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi ya vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi, Adamu yule yote, kisha akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wamwone japokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Mungu yuko karibu na sisi sana kuliko tunavyofikiri. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vinavyochongwa Kwa ustadi na akili za wanadamu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Watubu kwa nini? Kuacha kuabudu masanamu hayo. Kwa maana ameweka siku atakayewahukumu walimwengu kwa haki, atakayehukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Basi waliposikia habari za ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka, wengine wakasema tutakusikiliza tena katika habari hiyo. Basi hivi Paulo akaondoka akawaacha baadhi ya watu wakashikamana naye, wakaaja watu baadhi ya watu wakashikamana naye wakaamini, na katika hao alikuwamo Dionisio Mwareopago na mwanamke mmoja jina lake Damari na watu wengine pamoja na hao. Kwa hiyo wakati ule wa zama za Paulo kuna watu waliamini na kuna watu ambao hawakutaka kuamini kile. Kwa hiyo ninaongea na wewe katika jina la Yesu Kristo kufuatana na maandiko tunayosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 kuanzia mstari wa 16 hadi ule wa 34. Kuna maneno pale ambayo yanafundisha kuhusiana na mji wa Athens ambao ulikuwa umejaa sanamu. Hata leo ukienda kule Greece ama Ugiriki utakuta hayo masanamu yako. Sasa leo nilikuwa nashangaa pia, nilikuwa nazungumzia kwa kwetu huko Tanzania na kwetu Afrika tunavyoona hayo masanamu. Leo tuna masanamu ya wanyama, ndege tunaweka kule. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye ni designer wa mambo hayo, aliniambia naweza kukutengenezea hata wewe sura yako na vinyago vyako vya wanyama pale nyumbani kwako au pale kanisani kwako paka na mvuto fulani, lakini tena alikuwa ni mtu wa imani, akasema lakini najua Kristo inakataa, Kristo inakataa, Wakristo wanakataa kuweka masanamu. Fikiria, huyu anajua hivyo. Lakini leo watu wanaweka masanamu kwenye majumba yao. Sasa nataka nikwambie kuna siri. Kuna siri imejificha. Unapoweka kinyago cha Kimasai ndani ya nyumba yako, miungu ya Kimasai inahamia hapo ndani na itataka uitumikie, na usipoitumikia itakutesa. Na unashangaa unaanza kuteseka ndani kwa sababu ya zile sanamu za Masai. Ameshika sime au ameshika mkuki au anaua simba. Vita inatokea huko ndani na wakati wewe sio Masai. Ukiweka sanamu ya Kijapani ya huko ndani, ile miungu ya Kijapani itakuja huko ndani. Ukiweka sanamu ya Kichina ya joka inaitwa dragon, usishangae ukakuta mashambulizi ya dragon yakitokea ndani ya nyumba yako. Vurugu na uchafu aina mbalimbali. Kuna mwingine aliwahi kununua sanamu alipokwenda katika kutembea katika ziara ya maeneo ya kihistoria, akakuta sanamu ya Kijapani ya Mungu fulani wa Kijapani, sitaki kumsema, akamchukua akamweka nyumbani kwake kama urembo na akasema itakaa pale sebuleni. Kilichotokea ni kwamba ile nyumba ilibadilika tabia mle ndani, kuanzia mke na watoto, vurugu. Na hao walionunua hicho kifaa ni walokole, watu waliokoka kabisa, watumishi wa Mungu wa mashuhuri duniani. Lakini walipoweka ndio wakaanza, mbona hii vita ni nini? Wakaanza kuingia kwenye maombi, Mungu akawafunulia kwamba wameweka kitu kisichofaa ndani ya nyumba. Walipoingia wakasema sasa tuombe kule ndani, wakaomba, mwambie Mungu ni kitu gani kiko ambacho tofauti. Sasa ilikuwa ni sanamu ambayo iko ni picha ya Mungu fulani mzuri wa waamini wa Japani, alikuwa amewekwa kwenye ukuta wa nyumba. Sasa wakati anaomba ile maombi, katikati ya maombi wakasikia ile sanamu imeanguka yenyewe kutoka kule juu, pa ikapasuka pale chini. Wakasema ni huyu kumbe. Wakachukua wakaiteketeza ile sanamu, nyumba ikawa na amani na furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana pia wewe umechukua kinyago cha Kimakonde umeweka ndani ya nyumba. Mimi nilikuwa napenda sana hivyo vinyago na kule ndani. Sasa unaanza kushangaa miungu ya Kimakonde inakuja ndani yako kupambana nayo. Wewe weka kama sanaa kurembesha nyumba yako, uliona ni ya kawaida, lakini sasa unaanza kuona kuna tabia ambazo zinatokana na watu wa kabila hilo zinaingia kwenye familia yako au kwako binafsi, unashangaa zimetokaje? Kumbe ni yale masanamu uliweka kule ndani. Umeweka simba, umeweka chui, umeweka simamba, unaanza kuona kuna maroho machafu yanaingia mle. Kumbe ulikuwa hujui kwamba zile sanamu zina roho, zinaishi, zina miungu mle ndani, na Mungu amekataza na hiyo. Na unaona Paulo anasema ikamchukiza alipoona masanamu yamejaa kwenye ule mji wa Athens. Na ndivyo ilivyo Kristo anavyochukia kuona hayo masanamu yameweka huko ndani ya nyumba yako. Wewe umechukua kwa nzuri, eh? Wengine walienda wakafenda kwa labda kule kwenye maeneo yanaitwa Bagamoyo, kuna sehemu inaitwa maeneo ya kihistoria kule Bagamoyo, ukaenda ukapiga picha kwenye ile majengo. Mwingine akaenda kwenye mapango ya Amboni kule akapiga picha, akaenda kwenye maeneo ya kule ya Olduvai Gorge wakapiga picha, wakaangalia zile nyao za wanadamu, mafuvu ya kale, wakaangalia, wakachukua zile picha. Alafu zile picha unakuja unaziweka ndani ya nyumba yako kama kumbukumbu kama nilikwendaga huko. Sasa unashangaa baadaye kuna maroho yanakuja na kushambulia kule ndani, kwa sababu kumbe hujajua umeweka ile picha ndani. Umeweka mapicha ya mwanamuziki mashuhuri duniani ambao unamfahamu wewe mwenyewe, sitaki kumtaja, pengine yuko hai au amekufa, ukaweka ndani ya nyumba yako. Yaani maroho ya yule mwanamuziki, kuna miungu anayoiabudu na kutolea sadaka ikamfanya akawe mahiri akawa mashuhuri duniani, yanataka na wewe kuwa uwe mwanachama wake. Yakiona wewe hufai, watatazama mtoto wako, watatazama mwenza wako, kunaanza kutokea mashambulizi na yale matabia ambayo uliona kwa yule mwanamuziki au yule mwanamitindo mashuhuri duniani uliokuwa unapenda kumwangalia, au mcheza sinema maarufu ulikuwa unapenda kuangalia habari zake, unakuta unaanza zile maroho yanaanza kukushambulia. Wengine wanapata neema kidogo, wanaanza kuota ndoto. Kuna mmoja aliniambia alikuwa anaota yuko kwenye jukwaa akicheza show na mwanamuziki mmoja mashuhuri hapa duniani. Nikamwambia tayari ushaolewa naye, alikuwa ni wa kike, tayari umeshaingizwa kule, nyota yako inatumika kumfanya yang'are, na yeye anatoa sadaka huko. Kwa hiyo baada ya muda fulani ikipendeza naye, unashangaa yule mtu anakufa na anakwenda huko moja kwa moja kuwa mtumwa wake milele. Kwa hiyo kwenye haya masanamu nimezungumzia hapa, kuna sanamu za kuchonga, kuna sanamu za picha picha, mapicha ambayo hayana uhusiano kinasaba na wewe, usipende kuweka. Hata kama baba yako au mama yako alishakufa miaka kadhaa, unaweka sanamu yake kwenye sebule yako ya nini? Unaweka chumbani kwako kwa ajili ya nini? Ina maana zile roho za yule mfu kilichomua baba yako au mama yako zinahamia huko, sababu hujui miungu yake. Usipende kuweka hayo. Hata wengine pia tunaweka mapicha ya watumishi ambao tunawafahamu hapa duniani mashuhuri, tunaweka. Unajua nguvu anayoitegemea ni ya Mungu wa kweli Kristo, ama alikwisha kumwacha? Kwa nini uweke jina la mtume duniani wa leo au nabii ambao unamfahamu leo anavuma duniani, unaweka picha yake ndani? Unajua je, kama alikwisha kuanguka ama nguvu yake ya umashuhuri inatoka kwa kuzimu? Kwa hiyo usipende kuweka mapicha picha au wakuu wa dunia hii. Mtu mmoja mashuhuri unamwona, hujui umashuhuri wake umetoka wapi. Unachukua picha unaweka kwenye, ukiingia sebuleni unakutana nayo, ukienda chumbani unaikuta, ukienda jikoni unaikuta, kila mahali umeweka picha yake. Na wengine wameamua kujenga hata sanamu yake pale nyumbani. Unajua kilichojificha ndani yake, lakini pia kuna mwiko unasema usijifanyie sanamu yote ya kuchonga. Kutoka sura ya 20 mstari unaelezea pale, ukiangalia ile kwamba tupate uhakika, isikuache sana. Kutoka kitabu cha Kutoka, ananiambia Roho Mtakatifu waambie kutoka kitabu cha Kutoka, usiseme tu maneno yako Alista, waambie maneno kutoka katika Biblia yangu. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20. Inawezekana hii kitabu umesoma mara ngapi, lakini leo ananiambia Yesu nisome. Mungu akanena maneno hayo kuanzia mstari wa kwanza yote, akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu, usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni mwenye wivu, Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha hao wanichukiao. Nami na warehemu maelfu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo fikiria, unashindwa kuingia mbinguni kwa sababu tu uliweka sanamu nyumbani kwako, uliweka sanamu kanisani kwako, ulikuwa na sanamu kwenye mwili wako, uliweka sanamu kwenye mwili wako. Wako wanatembea na masanamu, wengine inatisha, ana fuvu la kichwa amevaa kama pete, amevaa kwenye mkono wake, mwingine ana libangili la shaba mkononi mwake. Hiyo ni sanamu. Ananiambia eti inapiga shoti, inazuia shoti ya ugonjwa wa moyo kama ilivyo AC katika umeme. Wewe unayenitazama na kunisikia popote uliko duniani, rafiki yangu na ndugu yangu na mtumishi wa Kristo, Mungu hataki hiyo. Hizo bangili mlizovaa huko mnadanganya watumishi fake wa shetani, unazovaa kwamba zinaweza kuzuia shoti ya usipate pressure au usipate shinikizo la moyo, ni shetani amekupa bangili za kwake. Hiyo ni sanamu. Umeweza kujizuia dhambi zote za duniani, lakini utazuiwa kuingia mbinguni kwa sababu ya kunini? Unasujudia hilo bangili la shaba hapo kwenye mkono wako, unasujudia hiyo culture kwenye mwili wako, umevaa katika shingo mkufu fulani, una picha fulani hapo, umevaa mapete fulani katika mwili wako. Yesu anasema kwa hili hautaingia mbinguni. Yesu Kristo ni Bwana wa yote, anajitosheleza katika vyote, anajikamilisha katika vyote. Unayenitazama hapa popote ulipo duniani, amenishindia hayo yote. Na miaka zaidi ya 30 na kitu sijawahi kupata maradhi ya kunipeleka hospitali nikatumia dawa yote. Mungu awabariki madaktari na wauguzi, na tena Mungu amenipa mke daktari. Navaa miwani hii kwa sababu alinishauri kwa ajili ya mambo fulani, lakini naweza kusoma bila hii miwani, naweza kutembea bila hii miwani. Alinishauri tu, akasema basi nakusikiliza kwa sababu mwenzangu nikuridhisha, lakini naweza kusoma ndani ya miaka yangu hii zaidi ya nusu karne, naweza kusoma kwa msaada wa Kristo aliye hai. Naweza kusoma, naweza kusoma, naweza kufanya vitu, naweza kutembea bila hiyo, naweza kuendesha gari bila kuvaa hiyo miwani. Siitegemei, nimevaa tu kwa sababu mwenzako alikushauri itakusaidia kwenye vitu fulani. Na anasema sawa, kama mavazi yalivyo kwenye mwili, na sio kila vazi nitavaa, na ndio maana nimevaa vazi la kikuhani la kazi ya Kristo majirani. Mpendwa katika Kristo, acha niombe kwa ajili yako. Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana yetu Yesu Kristo wa Nazareth, endelea kutufunulia mambo magumu tusiyojua yaliyojificha juu ya masanamu yaliyoko katika mitaa yetu, yaliyoko katika nchi yetu.
Yaliyoko katika taifa letu, yaliyoko katika isha ya dunia, tuliyoingiza kwenye vyumba vyetu, tuliyoingiza sebuleni, tuliyoweka jikoni, tuliyoweka kwenye mipaka ya nyumba zetu, tulioyavaa katika mwili wetu bila kujua ni masanamu yako kwenye mingine, mapicha kwenye mavazi. Ogopa sana kuvaa mavazi ambayo yana mapicha ambayo hujui maana yake nini na misemo ambayo hujui ndani yake. Hayo ni masanamu pia. Hayo ni masanamu kwenye viatu, hayo ni masanamu kwenye saa za mikononi, hayo ni masanamu kwenye saa za ukutani. Hayo kuna masanamu ambayo yamewekwa huko, sisema saa za ukutani ni dhambi au saa za mikononi ni dhambi. Angalia kimewekwa nini huko. Hizo pete pete, kuna masanamu kwenye mafuvu ya kichwa, mifupa unavaa kwenye mwili wako, masanamu ya wafu, roho za mauti, nanga, roho za mauti ya majini, roho za mauti ya kwenye maji za nanga, roho za mauti ya nchi kavu mnabeba. Wengine waweka kwenye mapikipiki yao, wengine waweka kwenye magari yao, wengine waweka kwenye nyumba zao, wengine waweka kwenye viwanda vyao, kwenye maofisi yao. Unashangaa misiba yanatokea, majanga yaishi kwenye mtaa, majanga yaishi kwenye mji huo, masanamu yalio mengi. Wao unaona tu sanamu ya kawaida, au wewe unaona ni picha tu ya ndege, lakini kumbe hiyo ndege wachao wanapanda na kushuka hapo na kusafiri kama ungo wa kawaida mwingine, wanaenda kufanya uchawi huko na kule, unaona ni ya kawaida. Sinasema katika jina la Yesu, ni masanamu ambayo yanaishi, yamebeba roho ndani yake. Mapicha tunayoangalia kwenye sinema, kwenye filamu zilizoangalia, kuna roho mle, masanamu yanaishi. Nilikuwa mcheza filamu najua na kuandaa filamu pia. Kuna matakataka yamejificha kwenye hizo movie ambazo wewe hujui. Usipomwomba Roho Mtakatifu akakuonyesha, utakuwa unajaza matakataka hayo unayoangalia huko. Sio sanamu za kuangalia mpira wa miguu, ngumi, mereka, judo, kung fu, yote kuna masanamu yamejazana huko ya kishetani. Watu wanapenda kuangalia wakizani salama. Hakuna usalama huko, ni ovyo. Masanamu mengi. Pata muda nitafafanua kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana, utufungue na kutoka katika vifungo na hizo nira. Endelea kusoma kabla nyakati ya unyakuo hujafika, ili tuweze kuwa watakatifu kama ulivyo mtakatifu. Tuwe wasafi, sio na mawaa. Tuwe tumesafishwa ndani na nje. Mungu unachunguza ndani na nje, sio kama ulivyosema wanadamu wanachunguza sana moyo, na nje. Mavazi yetu sio yawe safi, tufanane na wana wa Mungu aliye hai. Mungu wetu ni mtakatifu, na ninaomba katika roho, katika jina la Yesu Kristo, nami nisifanyike tu ubao, nami nipone na familia yangu ipone, na kanisa langu la Gombo Maranatha Church lipone kwa msaada wa Kristo na familia ya kiroho, na familia ya baba yangu Mchambalema, wakombolewe na wapone kule walipo kwa jina la Yesu na Enoch Masala, wapone kwa jina la Yesu na kule niliko wakombolewe na wapone, kwa mtu wa Komba wakombolewe na kupona kwa jina la Yesu Kristo, na Rehema Oscar Mkombola wakombolewe na kupona kwa jina la Yesu, na Mkondoa wakopone kwa jina la Yesu Kristo kokote waliko kwa jina la Yesu Kristo. Kule nilikooa niweze kupata watu waliookolewa na kwenda mbinguni. Nitafurahi kama nao wakiokolewa popote waliko katika hii dunia kwa jina la Yesu Kristo. Naze na watumishi wenzangu ambao walikata tamaa na kurudi nyuma kwa sababu ya mafundisho ambayo Yesu amenipa niyafundishe, ninaomba wasipeperushwe na kimbunga na kisulisuli cha kishetani, warudi katika njia ya kweli. Yesu Kristo ndio njia ya kweli na uzima peke yake. Ndiye amesema niwaite na kwa Bwana atawaokoa na kuwafungua. Yesu Kristo amesema njooni kwangu, jifunzeni kwangu, mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo. Jini yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Kimbilia kwa Yesu leo, hujachelewa, kabla hazija siku zilizo mbaya na zilizo ngumu ambazo utalia na kusaga meno, utafuta injili hamtaipata. Katika jina la Yesu Kristo ndio kuombea ufunguliwe na kupona. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo ninakabidhi nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu na familia yangu, mke wangu kipenzi Annalisa na watoto wangu wote naleta mikononi mwako Yesu Kristo, na wote wasaidizi wangu roho na kimwili, ukawalinde na kuwaokoa na kuwaponya na tabu zao zote katika jina lako Yesu Kristo. Leo popote ulipo, katika jina lako Yesu Kristo, usitupungukie wala kutuacha. Naiombea Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mikononi mwako Yesu Kristo, masanamu yote ya kishetani, mapepo yote yaliyofaa yakaondoleshwe kwa jina la Yesu. Bwana, ukafanya hata kimbunga cha kuondoa na kung'oa na kuteketeza na kuondoa sanamu zote za zisizofaa ambazo ni machukizo mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Funue kwa viongozi wetu wajue, serikali wajue masanamu yasiyofaa, matakataka yote ya kishetani yakae mbali na sisi katika jina la Yesu Kristo. Nchi yetu isiwe nchi ya masanamu ya kishetani, miungu ya kishetani, mapepo na majini isiwe, bali tumwabudu Mungu katika roho na kweli, ambaye ni Yesu Kristo, ndiye njia ya kweli na uzima. Amani ya Kristo na upita amani zote iwe juu yako. Mimi kuhani wa kifalme Bwana Yesu Kristo, Allistah Albano, nikikutakia amani inayopita amani zote iwe juu ya nafsi yako na roho yako popote pale ulipo sasa na hata milele. Amina.